Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Jamaa amezidi kuposti hapa picha akiwa na Malaika, na mimi bwana nikasema si mbaya, tahakikisha kwamba nakusogezea mwana Together tuweze kuangalia picha hizi ambazo kaziposti Harmonize akiwa na Malaika, mwanamke wake ambaye yupo naye kwa sasa. Hatari kweli kweli. So kuna hiyo picha ambayo ameweza kuposti hapo, safi katika muonekano mzuri na nini. Huyu akasema kwamba Bombo Clat, sikia hisia zetu, tuna support harakati zako za mashine, lakini sasa hivi tunaomba utupe kazi juu ya kazi. Akasema kwamba Harmonize bwana, umetutendea haki wimbo wako na kwamba Harmonize umeutendea haki wimbo wako wa Malaika, eti nakupenda Malaika. Kwa sababu kwamba yani huoni raha mpaka tuseme ha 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 ha, ila da na hisi tu vitu vingine huwa unafanya makusudi tu ili watu waseme, ila Harmonize. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba tupo na wewe mpaka mafantom ya kuue tembo for life. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli Bombo Clat maana yake ni makalio makubwa au? Sasa kwamba huku South Africa mademu ni wengi wenye big nyash. Achana na hao matakataka wa Dar es Salaam hawana adabu. Pia akasema kwamba Harmonize mziki umekuwa mgumu sana mzee. Mwaka umeisha, namba hata za Zuchu hujafikisha. Yakasema kwamba hapana, kwa kweli, yani hamuendani hata robo. Acha niseme tu kweli, sitaki kusifia dhambi mimi. Huyu akaja akasema kwamba du, mdogo wangu, unajua kweli kutuvuruga ise. Kama bamia za mlenda sasa hivi. Kama bamia za mlenda sasa, kweli bomba clat. Kwa sababu kwamba unajua katuni za magazeti, hebu muangalie asubuhi brother, najua ulikuwa umelewa. Kwa sababu kwamba alisema sio type yako wewe, ni kama uchafu kwake. Sasa imekuwaje tena kafuata uchafu? Sema umefanya vyema kutuonesha kuwa yeye sio kitu kwako. Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba tupo na wewe hadi makalio ya kuue Konde. Huyu akasema pia kwamba slide ya mwisho woman. Anasema huyu akili iko kwa makalio. Ikitembea inaganda. Kwa sababu kwamba wanawake wote waliofanya surgery ya makalio wawe wapole tu, kila mmoja atapendwa na Harmonize, wakae kwa foleni. Huyu akaja akasema kwamba hivi mzee wake Harmonize alimzaga huyu mtoto kwa staili. Akasema pia kwamba kweli sina makalio. Sema huyu dada ana umbo baya. Yani havutii kabisa. Huyu akaja akasema kwamba no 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 no. Huyu akaja akasema pia kwamba ukimaliza kumuonyesha kuwa wewe sio uchafu, achana naye haraka. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mama hajaendana naye kabisa hata kidogo, kalio lake halina mpangilio. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyu? Akasema pia kwamba ule msaada wa kwenda Mloganzila mbona sijaupata na namba nilituma. Kwa sababu kwamba amefanya vyema yao yao. Kiko wapi? Natamani kucomment kwa voice. Kwa sababu kwamba usinilinganishe na Hamo please. Leo unambinulia kiuno. Kwa sababu kwamba kweli mganga wako fundi, ndio maana neno halisi la bomba clat. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, da kuna muda bwana dada zetu sema basi tu. Unajua kuna kipindi bwana namchukia sana Harmonize, lakini nafika wakati naona hapana, dada zetu wenyewe wanashindwa kujiheshimu, yani ni aibu naona mimi. Kwa sababu kwamba si hata nyinyi mnaona Konde anavowamaliza mademo wenye nyashi wote, vijana tutafuteni pesa wazee. Akaja akasema sisi kama mashabiki ukipenda we kaka tunaondoka nalo. Anasema muhimu hits song, mahusiano hayaingiliwi. Yakasema kwamba mashine zi mashine, whether God made or doctor made. So hapa anasema kwamba kwa Harmonize mashine zi mashine, either ni ametengenezwa na Mungu au ametengenezwa na daktari. Yakasema pia kwamba Harmonize hiyo plastiki, kwamba Harmonize hiyo plasta shavuni unajikuta Nelly, sivyo? Yakasema kwamba bombo clat. Kama unasoma komenti hii Mungu akulinde. Sasa ndo naelewa nini maana ya ile bombo clat. Yakasema pia kwamba wakukaya kwa sababu kwamba anko amevaa Adidas Nike na LV wakigombana hapo mwilini, lazima useme. Huyu akaja akasema pia kwamba mashine hizi mashine na kukubali sana Harmonize true, ila mashine hizi mashine, kwa sababu kwamba we mbwa, anasema we love you brother, kwa sababu kwamba only one Konde in East Africa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje hivi huo ugonjwa wa kukojoa huku huyu akaja akasema pia kwamba hapa tunasubiri hit song mpaka waachane, da sijui lini. Akasema kwamba sasa kwa nini wamchukie? Mbona Kajala Masanja na Poshy tuliwapenda? Anasema basi kuna shido. Kuna demu aliniambia hivi, na nukuu, mimi siwezi kukupa uchi wangu mtu kama wewe, hufanani na mimi. Sasa hivi ana mtoto wangu nishamzalisha. Akasema kwamba ila Rajabu huyu ni Muna Love. Akasema kwamba anakaa ugonjwa fulani hivi, kwa sababu kwamba akikuona na wewe umekwisha. Akasema kwamba na wewe jiangalie asije kuruka na wewe pia. Yeye na nyashi dam dam. Wanamwambia Muna Love. Huyu akaja akasema kwamba mwamba ka prove wrong I say, kwa sababu kwamba hadhi yake kashamtumbukiza ndizi kwenye mtori. Huyu akaja akasema pia kwamba maelekezo tu, kwa sababu kwamba shida yako atimize followers, kwamba shida yako atimize followers milioni 1 muache. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mdomo umemponza Makonde, kafanya kweli, kathibitisha kuwa yeye sio uchafu. Yakasema pia kwamba bombo clat, sikia hisia zetu, tuna support harakati zako za mashine, lakini sasa hivi juu ya hapo kwamba sasa hivi juu hapo inasaga chini haikoboi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba focus na malaika tutamzoea tu.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.